La misitu mikubwa lenye hekari zaidi ya 8,000, na hili eneo ni mahususi kwa ajili ya utalii. Watu wengi hawakujua Pugu ikoje, lakini nikaona kwamba kutokana na majukumu tulionayo wa Tanzania na kupitia mikoa yetu ya jirani Dar es Salaam na Pwani, na sisi mkoa wa Pwani tuna eneo ambalo tunaweza watu wakaja kupata faraja, watu kuja kupata mapumziko, kupata upepo wa asili. Tukaona ni vizuri kushare nao kwamba sasa tunatangaza tamasha linaitwa Bata Msituni. Inakuwa ni international event ever happen in this country. Tunaenda kutengeneza tamasha kubwa sana, na ndio maana leo mnaona tuna mwakilishi mmoja wa watu maarufu sana kutoka Uganda yuko hapa. Tutakuwa na zaidi ya nchi tatu hapa. Tutaanza event yetu tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa hiyo almost tutakuwa na siku 7 nzima ni za kula bata, kwa sababu kama ilivyo kwamba tunafanya kazi sana, tunahitaji kukutana, tunahitaji kusocialize, tunahitaji kubadilishana mawazo, kubadilishana experience, uzoefu, kujifunza, lakini kuunganisha watu wale ambao wanaishi pairs, kama mtu na mkewe, una mchumba, una mpenzi, una rafiki. Hapa ndo sehemu yenyewe. Lakini pili, kuonyesha utamaduni wa Wazaramo katika wilaya ya Kisarawe. Sasa tutakuwa na shughuli nyingi sana hiyo. Kwa nini tunaita Bata Msituni? Bata Msituni ni sehemu yenye uoto wa asili ambao tumebarikiwa, kama mnavyojua kwamba nchi yetu ina misitu mingi sana nchi hii. Nasi Kisarawe tumebahatika kuwa na eneo la hekta 8,300 na kadhaa. Na hili tumpongeze sana ndugu yetu Baraka Mteo ambaye amepewa dhamana ya kusimamia hili eneo, na kama mnavyoona mazingira yake ni mazuri yenye kuvutia. Na hapa ndani, huko ndani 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 huko tunajenga hosteli nzuri za kisasa ambazo naamini Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 30 25 mwezi wa 8 zinakuwa zimekamilika. Tutakuwa na sehemu za VIP nzuri kabisa ambazo tunazijenga katika mazingira ya uasili, tunatumia vitu vya asili. Tofauti wengine walizoea kulala kwenye hoteli kubwa AC na nini, huku unalala kwenye, tumetengeneza roji nzuri, lakini unapata upepo mzuri kabisa kama unavyosikia unavyovuma hapa. Kwa hiyo tukaona watu waje wajifunze matumizi ya utalii. Lakini vile kama mnavyojua kwamba mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 4 Mheshimiwa Rais alianza safari ya kurekodi Royal Tour kutangaza utalii wetu. Amefanya kazi kubwa sana. Nasi kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeona ni kwamba tuwe sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye yeye naye anashiriki kutekeleza ilani. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunaifanya pia ni kutekeleza ilani kwenye ile wilaya yetu. Tumepewa sehemu zenye fursa, lazima tuwatangazie watu waje hapa wawekeze. Tuna eneo zaidi ya hekari 3,000, wanahitaji kujenga hoteli humu ndani, wanahitaji kujenga campsite, migahawa, klabu, ile kwa kutumia uasili huo, ili watu watakapokuwa wamepata pesa zao za Dar es Salaam, basi mnakuja hapa. Kama mlivyoona kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kilomita 26, na sasa mwendo kasi unafikia hapo Gongo la Mboto. Kutoka Gongo la Mboto kuja hapa ni kilomita 5, na umeona baada ya mwendo kasi pale huku ni rami, hamna tena vumbi. Ukifika hapo unakuta kuna kituo chetu kikubwa kabisa kizuri kinaendelea kujengwa pale juu, kama mwana wameziba pale sehemu ya mapumzikio, basi unashuka unaingia hapa, unafika, ukipata chakula unapata hapa, ukitaka mihogo choma, nyama ya sungura choma, nyama ya mbuzi, na huku tunafuga kondoo na mbuzi, nyama ya ng'ombe, unaweza ukaamua wewe mwenyewe. Sasa siku hiyo unasema mimi nataka nipewe mbuzi mzima, na choma na mke wangu, na choma na rafiki yangu, na choma na ndugu zangu. Hii huwezi kuipata sehemu yoyote, ni hapa Kisarawe. Kwa hiyo hii event kwanza itakuwa na wanasema kukimbia riadha ya msituni. Haijawahi kutokea nchi hii tokea tumepata uhuru. Mara nyingi tunaona kwamba watu wanapanda mlima Kilimanjaro. Sasa humu kuna riadha ya msituni. Hatujawapeleka kwa sababu bado wanaendelea kuweka mazingira vizuri sana. Tutawaita katikati ya mwezi wa 8 kuja kuangalia maandalizi yamefika wapi. Lakini pili, hapa ukipanda kama pale umeona wameandika Dar es Salaam Point View, ndo sehemu pekee ukisimama hapa hasa usiku unaiona Dar es Salaam yote ilivyo. Tumebarikiwa. Kwa hiyo na hata siku ya event Tutajaribu kuwapandisha watu waweze kuona Dar es Salaam ilivyo nzuri imejengeka. Lakini pili, tutakuwa na mashindano ya baiskeli ambayo baiskeli yataanza tarehe 3. Tutatoa watu waanze kujisajili, watakimbia kuelekea mbuga ya Selous huku Nyerere tunapakana nayo. Tutakuwa na mashindano ya pikipiki hapa yatakimbizana huku Kisarawe. Yaani tunataka sasa watu wapate burudani, sio kwamba tunaangalia Olimpiki. Olimpiki tunaweza tukaitengeneza sisi wenyewe wa Tanzania, na sisi tunataka tuwe mfano kupitia Kisarawe. Watu tutakuwa na nchi tatu ambao tayari wamekuwa registered na zile taratibu za kisheria za uhamiaji na nini zinaendelea. Lakini leo tumempata ndugu yetu hapa anayekuja ambaye ni main coordinator, lakini utakuwa na maeventi makubwa ya mziki hapa Kisarawe kutoka nchi mbalimbali. Lakini pili, sisi wenyewe kama mnavyojua kwamba Wazaramo wana ngoma. Watu walisema Magoti amezuia ngoma, mimi sijazuia ngoma. Na hapa sasa tunaleta ngoma, tutakuwa na ngoma 5 za Wazaramo hapa zitalindima, ili wazungu waje waone kwamba jinsi gani Wazaramo watu wa pwani wanajua kucheza ngoma. Tutakuwa na ngoma za inaitwa vanga. Hiyo vanga ni ngoma hatari sana, ikipigwa hapa mtu anaweza asilale. Lakini pili, tutakuwa na ngoma inaitwa tokomire. Hii inapatikana huku Kisarawe, tokomire hiyo. Hiyo ni baraa zaidi ya kangamoko. Itapigwa hapa Kisarawe. Tunataka kila mtu apate burudani kulingana na mahitaji yake ambayo anapenda. Lakini vile vile tutakuwa na ngoma dogori. Dogori ni ngoma maarufu sana kule kanda ya Ziwa, hasa Wakerewe. Unakuta kama wanapiga, na mimi hata nakumbuka wakati kakaangu anaoa ilipigwa dogori sana. Kwa hiyo hii hapa na, lakini Wazaramo nao wana dogori. Tutaifanya. Lakini pili tunaitwa ngoma inaitwa mdundiko. Hiyo mdundiko hapa itakuwa inapigwa mdundiko masaa 24. Ni kitu ambacho tumeona tunaenda klabu wanacheza hip hop, bongo flava, wanacheza mambo ya boringo, watu wanacheza mambo ya komosava na nini na kadhalika. Lakini vile tutakuwa na ngoma inaitwa msewe. Mnajua msewe? Hiyo ni hatari huko ya Wazaramo. Ikipigwa hiyo msewe, mtu hakai ndani. Sasa hizo ngoma zote tunaweza tukawa na ngoma mpaka sasa hivi kundi lililojiandikisha ni hizo ngoma 5. Lakini tunapenda sana wenyeji wetu watu wa Kisarawe wajiandikishe kwa wingi sana waje kuonyesha burudani. Sasa kwenye hiyo shughuli yetu itakuwaje? Kwenye hii shughuli ya hapa baada ya hiyo tutakuwa na kitu kinaitwa hiking. Hiking ni ndio hiyo kupanda hiking. Hiking jamani, mnisamee. Hiking mnapanda kwa kutumia kule mlima Kilimanjaro, mnaona watu wanapanda kule, na sisi huku tunayo. Umeona kuna sehemu kuna vitu umeweka kama step step zile tunaweka. Kwa hiyo sote tutazifanya hapa. Lakini kitu kingine ambacho tutakaifanya hapa, kutakuwa na show band live za performance kutoka kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya, wasanii wa Tanzania na wengine. Tunaye msanii mkubwa kutoka South Africa, siwezi niwatajia hapa, nikiwaambia kwamba sisi sio watu mpeche mpeche, tunamaanisha sisi tunataka tuende kwenye action. Sisi sio watu wa maneno. Tunaenda kwenye vitendo. Tunataka tuonyeshe kwamba kutokana na kazi nzuri sana anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amefungua nchi. Sasa hivi unaona wazungu wanakuja, na sisi sasa kwa kutumia hiyo fursa kuonyesha kwamba kweli watu waje wapate utajiri tulionao sisi Tanzania, utajiri wa ngoma, utajiri wa vyakula. Lakini pili, kwa mara ya kwanza tutakuwa na Mihogo Festival. Na kama mnavyojua kwamba Kisarawe tunalima sana mihogo. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unaingia kwenye entry, utakuwa ukitaka sehemu kwenda kwenye, tutakuwa tumeweka camp, tumezipatia majina. Kama unataka kwenda sehemu ya Mihogo Festival, unaenda pale unachomewa mhogo wako mzuri kabisa. Unapata pale nyama ya sungura, tutakuwa tuna sungura pale anatengenezwa vizuri na ndo nyama bora kabisa. Unapata nyama ya kuku wa kienyeji ambaye kuku ameshiba na hips hapa. Kuku watangamia zaidi ya kuku 5,000 hapa watakufa ndani ya siku 4-5 hivi.